Zaka ya wanyama wa mifugo. Zaka katika Uislamu ina matawi mengi na aina tofauti, na miongoni mwa sampuli ya zaka ni zaka za wanyama ambayo inakusanya ngamia, ng'ombe na mbuzi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna mwenye ngamia wala ng'ombe wala kondoo na mbuzi ambaye hatoi zaka katika vitu hivi isipokuwa atakuja mnyama huyu asitolewa zaka siku ya kiyama, hali ya kuwa amenona sana. Mnyama huyo atampiga mtu wake kwa pembe zake na atamkanyaga kwa kwato zake. Kila anapoisha wa mwisho anarudi tena wa kwanza mpaka atakapohukumiwa watu wote. Wala hailazimiki kutolewa zaka wanyama mpaka wawe wamekamilisha mwaka mzima wakiwa kwa mwenye kuwamiliki. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna zaka kwa mali yote mpaka ipitiwe na mzunguko kamili, yani mwaka mzima. Kama inavyoshurutishwa, mnyama awe wa kwenda malishoni ni yule ambaye chakula chake ni mimea ardhini bila kupandwa na mtu. Ama ikiwa chakula cha mnyama huyo ni kile ambacho mfugaji anakipanda mwenyewe, basi mnyama huyo ahesabiwe kuwa ni mnyama wa kwenda malishoni. Hivyo basi mnyama huyo hatolewi zaka. Na ni sharti awe ni mnyama aliyekusudiwa kufaidisha watu kwa maziwa yake na kuongeza idadi ya kuzaa au kuzalisha. Na akiwa ni mnyama wa kubebeshwa mzigo kwa kutumika kulima shamba au kunywesha maji ya ardhi au kubeba vyombo, basi hatolewi zaka mnyama huyo. Ama kusudiwa kwa lengo la kukodishwa, basi zaka yake itakuwa ni katika yale yanayopatikana katika malipo ya kukodishwa pindi utakapokamilika mwaka. Na mwisho ni sharti wawe wanyama wamefikia nisabu, yani kiwango cha kisheria. Kati ya ngamia atatoa zaka mbuzi mmoja ikifika hesabu ya ngamia 5 hadi 9, na baina ya ngamia 10 hadi 14 atatoa zaka mbuzi wawili, na baina ya ngamia 15 hadi 19 atatoa mbuzi watatu, na baina ya ngamia 20 hadi 24 atatoa mbuzi wanne, na baina ya ngamia 25 hadi 35 atatoa binti makhadh, yani ngamia alifikisha mwaka mmoja, na baina ya ngamia 36 hadi 45 atatoa binti labuni, yani ngamia alifikisha miaka miwili, na baina ya ngamia 46 hadi 60 atatoa hiqa, yani ngamia alifikisha miaka mitatu, na baina ya ngamia 61 hadi 75 atatoa jizaa, yani ngamia alifikisha miaka minne, na baina ya ngamia 76 hadi 90 atatoa binti labuni wawili, na baina ya ngamia 91 hadi 120 atatoa hiqa wawili, na watakaozidi hesabu hiyo kwa kila ngamia 40 atatoa binti labuni mmoja, na kwa kila ngamia 50 atatoa hiqa mmoja. Ama zaka za ng'ombe, baina ya ng'ombe 30 hadi 39 anatolewa tabia mmoja, yani ng'ombe mmoja alifikisha mwaka mmoja, na baina ya ng'ombe 40 hadi 59 anatolewa musinna, yani ng'ombe alifikisha miaka miwili, na baina ya ng'ombe 60 hadi 69 anatolewa tabia wawili, na baina ya ng'ombe 70 hadi 79 anatolewa tabia mmoja na musinna mmoja. Na katika zaka za mbuzi, baina ya mbuzi 40 hadi 120 anatolewa mbuzi mmoja, na baina ya mbuzi 121 hadi mbuzi 200 anatolewa mbuzi wawili, na baina ya mbuzi 201 hadi 300 anatolewa mbuzi watatu, na kila wakizidi mbuzi 100 anazidishwa mbuzi mmoja. Na sifa ya mnyama anayepaswa kutolewa zaka au ni wakati kwa wakati, asiwe mzuri sana wala mbaya sana, pamoja na kuchunga miaka inayotakikana kutolewa zaka. Akiwa mdogo ni kuwadhuru maskini, na akiwa mkubwa pia ni kuwadhuru matajiri. Na wala hatolewi zaka mnyama aliye mgonjwa au mwenye ila, na pia aliyezeeka, kwani hanufaiki maskini kwa wanyama hao. Na kwa upande mwingine hatolewi zaka mnyama mnono aliyeandaliwa kuliwa, na pia mnyama anaelea watoto, wala mnyama mwenye mimba. Wala haifai kuchukuliwa zaka, yani mali iliyo nzuri sana, kwani vile vile ni kumdhuru tajiri. Kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watahadharisheni na kuchukua zaka katika mali zao zilizokuwa nzuri. Na huenda ikapatikana mchanganyiko baina ya wanyama, na mchanganyiko huu hutolewa kwa namna mbili zifuatazo. Ya kwanza, mchanganyiko wa wanyama ni kuchanganyika wanyama bila kujua fungu la mmoja kwa mshirika mwenzie, na mchanganyiko huo hutokewa kwa kurithi au kwa kununua.
Pili, mchanganyiko wa sifa. Nao ni wanyama wanaotambulikana kutokana na sifa zao, basi kila mshirika atakuwa na fungu lake, lakini ushirikiano huo ni kwa malisho na malazi. Kwa sampuli zote mbili hufanywa ni kama mali ya mtu mmoja ikiwa itafikia kiwango cha kutolewa zaka, kwa sharti ya hao washiriki wawili wawe wanawajibika kutoa zaka, na ikiwa ya mmoja wao ni kafiri, basi haipasi kuchanganywa mali hizo, na huchanganywa wanyama walioshirikiana kwa sifa, kwa sharti ya kushirikiana katika malazi, malisho na sehemu ya kukama. Kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, havikusanyi vilivyotenganishwa wala havitenganishwi vilivyokusanyika kwa kuogopewa kutoa zaka, na vitakavyokuwa vimetengamana basi tutarejea kati yao kwa usawa. Basi mchanganyiko wa mali huathiri katika kuwajibika kutoa zaka na kutowajibika, hasa katika zaka ya wanyama. Na mfano kukusanya vilivyotengana ni watu watatu kwa mfano, kila mmoja anamiliki mbuzi 40 na jumla ya mbuzi hao wanakuwa ni 120. Tukizingatia kila mmoja peke yake, basi tawalazimu kutoa zaka mbuzi watatu. Lakini tukiwakusanya mbuzi wote 120, basi watatoa zaka mbuzi mmoja. Hapo maana yake ni kukusanya vilivyotengana ili wasipate kuwajibika kutoa zaka mbuzi watatu. Na mfano mchanganyiko kati ya mkusanyiko mtu na mbuzi 40 kwa mfano, akijua kuja kwa mtu mwenye kukusanya zaka huwatenganisha 20 20 katika sehemu nyingine, wala haitolewi zaka kwa sababu ya kutofikia kiwango cha kutolewa zaka.